Ili aendelee na mjadala huo. Zubeda.
Naam, shukran sana Alimanzu. Sasa hivi tunahesabu dakika za lala salama kabla ya wenyeji wa Kibra kuanza kushuhudia hesabu ya kura, tayari kumjua nani atakuwa mbunge wao katika kipindi kilichosalia kabla ya uchaguzi mwingine kuandaliwa mwaka 2022. Na kutufaulishia mjadala wa leo tunaposubiri hesabu hiyo kuanza, tuko naye Joseph Kioko, mjuzi wa masuala ya siasa na uongozi. Karibu sana.
Asante Zubeda.
Umeenda kupiga kura?
Mimi ni wa Makueni. Hii naiangalia tu kutoka mbali.
Hii ni kuangalia tu.
Kuangalia kutoka mbali.
Kwa Viusasa.
Na kwa Viusasa.
Na pia tuko naye Kevin Osido. Shukran sana, ni mtaalamu wa masuala ya uongozi.
Asante.
Asante sana kwa kuja. Wewe ni wa wapi wewe naye?
Mie ni wa Rarieda, Siaya County, lakini mkazi wa Nairobi na pia ni rafiki wa wale wakazi wa Kibra.
Vizuri sana, na tunategea kuona kitakachoshuhudiwa katika maeneo hayo. Hesabu inatarajiwa kupigwa wakati wowote. Joseph, wewe mwenyewe umeridhika na mchakato mzima jinsi ambavyo umeandaliwa leo?
Mimi naamini kwamba wakazi wa Kibra wamepewa nafasi ya kupiga kura na sauti yao itasikika. Waswahili wanasema lisemalo lipo, kama alipo laja. So leo hii tutasikia sauti ya Kibra vizuri. Muhimu ni pia watu waheshimu demokrasia. Ukiingia katika mambo haya ya siasa kuna mshindi na mshindwa. Usiingie hapo ukiamini kwamba wewe ndio utashinda, bila wewe hakuna demokrasia. Kwa hivyo mimi nitawasihi wakazi wa Kibra kama vile wamejitokeza leo kupiga kura, watu wasubiri kituo cha kupiga kura kikifungwa saa 12, wasubiri kura zihesabiwe na kuwe na amani, na yule atakayetangazwa achukue jukumu la Ken Okoth vyema.
Kevin, wewe mwenyewe umeridhika na mchakato mzima? Umeona maandalizi yamefanyika ifaavyo au kuna malalamiko ambayo umeyapata kuyashuhudia leo?
Namna mwenzangu alivyosema, nafikiri mambo yameendelea vizuri, mipango yameandaliwa vizuri, lakini kuna tashwishi vidogo vidogo. Tumeona kama kuna vyama kama ODM ambao walipeleka ombi kwenye koti kutaka ya kuwa lile register ama rundo la majina ya wapiga kura litolewe in time. Kwa hivyo jana koti likaamua kushurutisha IEBC watoanishe list, lakini pia shida ni kuwa tangu jana hadi leo kama kura hizo stations zinafunguliwa saa 11, washangaa hata list ikitolewa jana jioni, effect ama value addition itakuwa ni lipi? La pili ni kuwa kuna zile mambo kuhusu na civic education na electoral preparedness kwa wale ambao wanapiga kura. Tumeona kama bado kuna mambo kulingana na security. Kuna wale ambao walienda kule na wakaanza kupeana hongo wakashikwa na wale wapiga kura. Kuna masuala kulingana na wanasiasa wakuu ama wale ambao wanatarajiwa kuwa very big heavyweights in the political climate ya Kenya wameenda kule wakashurutishwa na wapiga kura. Kwa hivyo swali kuu kwangu ni kuwa kulingana na zile preparedness, IEBC ama wale stakeholders wanawa involve wale voters kivipi? La tatu ni kuwa nimefurahishwa sana kulingana na ule ukakamavu ambao wao wapiga kura wamejitokeza kuhakikisha ya kuwa wame defend the vote. Lakini kwa mara mengine nilikuwa najiuliza ni vipi tunaweza zingatia masuala ya uongozi na demokrasia katika nchi yetu ya Kenya, especially tukizingatia zile vita kulingana vita vya ufisadi na kuhakikisha ya kuwa wale ambao majina yao yametolewa kule nje kama watu corrupt, sisi kama wananchi tumejitokeza namna tulivyoona wakazi wa Kibra wakijitokeza kwenda kuwashika hao watu ambao wamesemekana ya kuwa wako corrupt, wameiba pesa zetu. Kwa hivyo nimefurahia namna IEBC wameandaa the electoral process za Kibra, lakini kuna zile lessons ambazo nafikiri as we head towards 2022 zinatakikana tuzi pick up na tuanze kuzirekebisha.
Joseph, nitaendeleza pale ambapo Kevin ametajia. Amesema upande mmoja IEBC wameandaa vilivyo uchaguzi huu, lakini kwa upande mwingine wapiga kura waliandaliwa jinsi inavyostahili, kwa sababu wikendi iliyopita tulishuhudia kampeni ambazo zilifanyika maeneo hayo na kuvutia idadi kubwa sana ya watu, lakini unapoangalia foleni za wapiga kura leo Ni watu wa kuhesabu ambao walijitokeza kupigia kura. Unadhani ni kosa ambalo wanasiasa wanazidi kurudia kila kukicha, au wao wenyewe wanaweka mbele, wanapea kipaumbele maslahi yao na kusahau ile hamasisho kwa umma kuhusu umuhimu wa kujitokeza kupiga kura?
Nadhani mambo mawili. Wanasiasa kama tulivyoona zile rallies zile ambazo zilikuwa mikutano ya hadhara ile ilikuwa, na ukiangalia zote zilikuwa Jumapili. Zote zilikuwa Jumapili. Hakuna mtu alipanga mkutano katikati ya wiki hizi masiku, maana watu wengi wa Kibera pia ndo wanaingia kazini industrial area. Hao ndo wanaingia kazini masaa yale ambayo, na leo ni siku ya kufanya kazi. So lazima uelewe na historia ya by election. Ukiangalia by election zote zilizofanywa, turnout, wale wanaotoka kupiga kura huwa ni wachache sana, na kura zinapigwa asubuhi mapema, saa 12 mtu akuwe kwa foleni apige awai kazini saa 2. Ukichelewa hapo basi jioni hutapata nafasi ya kupiga. Na hakuna hawa watu wameandika watu wetu hapa industrial area hawakupeana off. Kama leo ingekuwa declared public holiday, 100% ingekuja kupiga kura. Lakini kwa vile ni siku ya kazi, lazima tuelewe kwamba watakaojitokeza ni wale ambao wanahudumu hapo Kibra, ama wale ambao wanafanya kazi zao wenyewe, ama wale wameandikwa, yani wale wanafanya kazi ya kujikimu wao wenyewe. Si kila mtu atajitokeza. Pili ni kwamba kuna hisia kwamba candidate fulani atapita. Kwa hivyo pia wewe unajiambia, mimi najua Kevin atanipigia kura, hata nikisipoenda mimi najua kuna Kevin wa 10 atanipigia kura na candidate wangu atapita. Hiyo hisia ndio saa ingine inaharibu. Maanake hata kura moja inatosha kufanya mtu kuanguka. Kwa hivyo kila mtu anafaa ajitokeze. Hii kupiga kura ni jambo zuri na jambo la muhimu. Kwa swala la IEBC, kama vile tulivyokuwa hapa juzi nilisema watu hawana imani na IEBC. Hilo ndio swala kubwa. Watu hawana imani na IEBC. Hata wakafanya aje? Kila mtu atakuwa anatafuta dosari. Hiyo dosari inaweza kuwa ni ya kweli ama inaweza kuwa dosari ya shuku.
Naam, kuna lingine ambalo linajitokeza, labda tutarudi kwako muda usio kwa mrefu, na rejesha kwa Ali Manzu. Manzu, sijui upande huo ni yepi yanaendelea ambayo tuna